Naitwa Almas Mapika Kasongo, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu. Nipo kwenye mashindano ya Ilala Super Diwani Cup. Ni mashindano ambayo yameandaliwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Ilala ndugu yetu Sadik Mji. Nimepata fursa ya kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mashindano haya leo. Yanajumuisha timu zisizopungua 12. Kiukweli ni aina ya mashindano ambayo tunahitaji huku mtaani. Ukizingatia kwamba mtaani kuna vijana wengi ambao wanatafuta fursa za kuweza kuonekana katika mashindano yetu yale makubwa, katika mashindano yetu yale ya ligi rasmi ambazo tunazisimamia. Nimefungua mashindano, nimeridhika na maandalizi, nimeridhika na kanuni zilizokuwepo, lakini kubwa zaidi nimeridhika na vipaji ambavyo naviona katika hili shindano ambalo leo ni siku ya uzinduzi. Sisi tupo kuhakikisha kwamba mashindano ya aina hii yanakuwepo, mashindano ya aina hii yanasimamiwa na yanafuata utaratibu ule ambao kanuni kama ambavyo zinazungumza. Kama unavyojua mpira wa miguu ni mchezo pendwa, ni aina ya mchezo ambao kila rika wanapenda kuwa sehemu ya huo mchezo. Kwa hiyo kwetu sisi kama wasimamizi, kama viongozi, ni kitu kikubwa tunapoona mashindano ya aina hii mengi mtaani yanafanyika. Kwa hiyo tupo hapa kusapoti vijana wetu, tupo hapa kusapoti wale ambao wameanzisha haya mashindano, lakini msingi wake mkubwa ni kuona siku moja mashindano ya aina hii yanazalisha kina Samatta wengi, yanazalisha kina Faisal wengi na vitu vya aina hii. Kwa hiyo tupo hapa kusapoti shindano na ni imani yangu shindano leo limeanza na litaisha salama. Asante.
Vipi historia ya uwanja limefungwa goli la mapema zaidi pengine katika dunia, historia hii wewe katika kushuhudia kwako, uzoefu katika uwanja huu unaielezaje?
Ya, kwa kweli ni goli la mapema zaidi, nafikiri inaweza ikawa imevunja rekodi ya kama rekodi zitachukuliwa na zitatambua huu mchezo, nafikiri kwenye maisha yangu ya mpira wa miguu kama mchezaji, kama kiongozi, linaweza likawa ndio goli la mapema kuliko magoli yote yaliyofungwa. Unaweza ukaona kwamba mpira umeanza, mtu kapiga goli. Kwa hiyo unaweza ukasema labda ni goli la sekunde labda ya pili ama ya kwanza tangu mpira kuanza. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa kumbukumbu zangu nilizokuwa nazo, linaweza likawa ndio goli la mapema kuliko magoli yote ya mapema yaliyofungwa. Hilo moja. Lakini la pili, linaweza likawa ndio goli la kwanza pia kuingia kwenye rekodi la kufungwa kutoka kwenye katikati ya kiwanja baada ya kuanza mpira. Ya, maana unaweza ukaona kuna magoli mengi ambayo yamefungwa kutokea katikati ya uwanja, lakini hili limefungwa kutokea katikati ya uwanja baada ya kuanza mpira, kwamba mpira umeanza, mtu kapiga goli. Kwa hiyo inaweza pia likaingia kwenye kumbukumbu. Kumbukumbu ya kwanza ni goli la mapema kuliko magoli yote ambayo yamepaswa kufungwa, lakini kumbukumbu ya pili ama rekodi ya pili ni namna ambavyo goli limefungwa, yaani mpira umeanzishwa, mtu kapiga goli. Kwa hiyo kwangu mimi sikumbuki ni lini magoli ya aina hii nimeshuhudia yakifungwa. Yapo magoli ya mapema sekunde ya 10, sekunde ya 12, sekunde ya 6 na vitu vya aina hii. Kwa hiyo kwangu linaingia kwenye kumbukumbu, inawezekana likawa goli la mapema zaidi kuliko. Asante. Shukrani.